69 Media exclusive update.
Tuna mechi ya utangulizi. Mzee wa mashuka ni mzee lakini anadharau, ni mzee wa ovyo. Anadharau, anasema ni mechi ya utangulizi. Ni mechi kama mechi zingine, ni mechi ngumu kwanza. Kwanza pia nadhani mechi baada ya mechi yetu sisi tunafuata mechi ya Azam pia kuja kuangalia burudani. Burudani, Azam amesajili kikosi kizuri, amesajili wachezaji wazuri, lakini hatujawaona kwenye kucheza tangu ukiangalia mechi ya kwanza ambapo tumeona ni muda mfupi. Kwa hiyo nadhani leo ndio kipimo sahihi pia cha Azam kwenda kucheza na Yanga, tuangalie pia naye Azam yaliyomo yamo katika ligi kuu.
Kwa hiyo unasimama na nani leo?
Mimi nasimama na Simba alafu ndasimama na Azam kwa sababu nadhani ndio timu ambazo naweza nikashabikia kwa upande wangu leo. Tunaanza na Coast kwanza. Coast mechi itakuwa ni ngumu sana. Mimi napenda sana kuwaheshimu wapinzani. Ni wanaume 22 wote wanapigana. Kwa hiyo kuna wakati pia unaweza ukateleza pia ukafungwa. Coast nao sio timu ya kuibeza. Ukiangalia kwanza nadhani ndio wana golikipa bora wa NBC, yuko pale Ley Matampi, kocha wao anajua namna gani na mbinu za kuweza kucheza na timu kubwa kama hizo. Umeona hata kwenye mechi ya Azam ameweza kutuliza nani pressure, japokuwa unaona pengine ni ubovu sio niseme wa golikipa wao, kwa sababu umeona magoli ambao wamefungwa na Azam.
Lakini hakuwa Lei mlangoni.
Naam, nasema mistake za golikipa kwa sababu umeona aina ya magoli ambayo wamefungwa karibia magoli matatu ni aina moja, ni karibia yote magoli ya mbali golikipa. Kwa hiyo nadhani pia ni ubovu pengine wa golikipa wao. Nadhani mechi ya leo pia itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa kwetu sisi, lakini kwa sababu kocha wao pia ana mbinu na kocha wetu ana mbinu nyingi, nadhani tunaweza kuibuka kuwa kwenye mshindi wa tatu.
Juzi mlifurahia kuonesha performance ya Simba iliwafurahisha kwa mashabiki wenu. Wengi walizungumza wakasema wanafurahia kile ambacho wachezaji wenu walikionyesha uwanjani. Mnafurahia. Furaha nyingine ilikuwa ni Yanga kutokuwafunga magoli machache.
Unajua nasemaga siku zote hofu. Unajua hofu ni adui wa kwanza kwenye vita. Kwanza mashabiki wengi wa Simba walikuwa wana hofu na timu pengine kuto kuiona kwenye pre-season kwa muda mrefu, kwa sababu umeangalia mechi nyingi za Simba ambayo wengi tumeanza kuishuhudia Simba ni kwenye nadhani nani mechi ya tarehe 3 ambayo ni tamasha la Simba Day. Hawakuwahi kuiona kwenye mechi zote mbili ambazo wamecheza Simba pre-season. Kwa hiyo walikuwa hawajui, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Yanga pre-season yao mechi zao zote karibia zimeonekana. Mechi ya kwanza na Augsburg, mechi ya pili na wale TX Galaxy, mechi ya tatu wamekuja kumaliza nadhani na Kaizer. Ni timu ambayo imeonekana, ni timu ambayo imekuja na quality ile ile ambayo ilimaliza mwaka jana, kwa sababu wao walikuwa wanafanya tu maboresho. Sisi tulikuwa tuna wakati mgumu kwa sababu ya kutengeneza. Kwa hiyo watu wengi walivyoiona kwenye Simba Day wakawa bado wana hofu na Simba yao, lakini walivyokuja kuiona wanavyocheza kwenye mtani, ndio maana unaona credit nyingi sana alipewa Yanga kwa sababu ya ule muunganiko wao ambao wa timu wako pamoja. Ndio maana hata kwenye dabi credit kubwa sana alipewa hivyo. Ndio maana mashabiki wa Simba baada ya kuja kuiona Simba nadhani kwenye mechi ya pili kuiona live, ndio watu wakasema kwamba hawahujaumia kutokana na yale matokeo ambayo Simba pengine ameweza kufungwa goli moja, lakini na performance ya uwanjani ambayo Simba alicheza vizuri sana kwenye dakika 90. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatabiri anaweza akawa matano yale yale, pengine anaweza akawa sita kutokana na performance ya Yanga ambayo amemaliza msimu jana.
Nasikia mnatafuta striker huko na nyinyi mnahitaji striker mpya. Mzee wa hawatoshi.
Unajua kocha ameiangalia mechi. Unajua pia kwa Simba hata mwanzo nilikuwa nawaambia kwamba kwa ile APR ya Rwanda ilikuwa sio kipimo sahihi kwa Simba, kwa sababu Simba huyu anaenda kwenye mashindano makubwa, mashindano ya kimataifa, naamini shirikisho na pia target ya shirikisho, kwa sababu tumefeli kule. Unajua Simba ishatengeneza quality kubwa ya kuwa kama mnara. Kwa hiyo ameshuka kidogo, yuko kwenye usawa wa mlingoti. Kwa hiyo kushuka na kuja kwenye shirikisho, inatakiwa sasa uoneshe kitu gani, kwamba umeshuka kwenye shirikisho, umeshindwa kwenye klabu bingwa, basi uonyeshe kitu kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo target na lengo la Simba kuchukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo wameangalia striker ambaye atakuwa anaweza akawavusha kwenye hili daraja kuwapeleka shirikisho. Wameona yule striker ambao waliokuwa nao lazima awe na msaidizi, japokuwa ni striker mzuri sana, nadhani mmemuona, ni Jel, amefanya movement nyingi sana, anaonekana ni bomba la striker, japokuwa hakuweza kwenda kufunga, lakini tunahitaji striker mwingine ambaye watakuwa wanacheza pengine pale double striker, wawe wawili ili kusudi kumsaidia. Naam.
Mechi ya fainali unaionaje kwako?
Fainali itakuwa ni ngumu na itakuwa ni nzuri sana kwa sababu ukiwaangalia Yanga walivyokuwa na kikosi, kama energy kubwa waliitumia kwa Simba kwenye dabi, pengine leo tutegemee Azam anaweza akachukua, kwa sababu ukiangalia Azam ni timu ambayo ina wachezaji wengi na wachezaji wazuri. Azam imesajili wachezaji wazuri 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 sana. Kwa hiyo kama energy kubwa Yanga aliitumia kwenye Simba kwa dabi, kwa sababu Simba pia na wao tukawaletea kitu cha tofauti sana ambacho naweza kusema ikawa kama ni surprise, japokuwa tu ni mistake ndogo ambayo ilitokea wakaweza kuwin, lakini Fainali itakuwa ngumu. Mimi na hapa karata Azam, kwa sababu nadhani Yanga kwenye ile mechi alitumia energy kubwa sana, kwa sababu vitu naye alivyokuwa anavizania ambavyo Simba iko navyo mwaka jana hakuwa navyo kabisa. Ndio maana unaona hata Nabi ilimpa wakati mgumu sana kuisoma Simba mpaka inaenda dakika nadhani ya 43 kama sikosei, Yanga walikuwa hawajapata goli. Kwa hiyo ilimtumia muda sana kuisoma ya Simba kwa muda mrefu sana kwamba wanachezaji wanafanyaje. Kwa hiyo nadhani baada ya dakika 45 ndo akaweza kuijua kwamba kuna upungufu kwenye eneo la Shomari Kapombe huku, ndio akaweza kupitia huko huko na wakaja wakapata goli.
69 Media exclusive update.